Kufuatia tukio hili, EATV imelazimika kufika katika eneo hili ambapo mwanaume huyo aliyefahamika kwa jina maarufu Chura inaelezwa kuwa baada ya kutekeleza mauaji haya alitokomea kusikojulikana. Mashuhuda katika eneo hili yalipotokea mauaji haya ya kinyama wanaelezea kile wanachokifahamu juu ya tukio hili.
Sema walikuwa wanatukanana tu, wamegombana sana, matokeo yake mwanamke akatoka nje akakimbia, baadaye akarudi akamfunguza mwanaume. Kumfunguza mwanaume ikabidi mwanaume afungue mlango. Alipofungua mlango mama akaingia ndani. Sasa kile kitendo cha mle ndani sasa sijui ilikuwaje, ndio ikatokea ugomvi, akaanza kumpiga, kampiga. Sasa sikuelewa kampiga na kitu gani mpaka kufikia mambo yameharibika.
Yule dada alikuwa ni mnywaji na yule bwana yake pia ni mnywaji wa pombe. Sasa naona ilifikia mahala ikabidi ugomvi wao kila siku, ikabidi sasa yule mwanaume amuue. Kwa hiyo hicho kitendo kimetusikitisha sana sisi wananchi. Tunaomba serikali mtusaidie.
Mtendaji wa mtaa wa Mtakuja katika kata ya Kiloleni, Dionis Paul, anaelezea namna alivyopokea taarifa za tukio hili.
Mimi nilikuwa katika ofisi ya kata ya mtendaji majira ya saa 4 asubuhi. Alikuja mpangaji mwenzie na marehemu anajulikana kwa jina la Babanua. Akaniomba tufike kwenye nyumba hii ambapo marehemu ametolewa, kwamba alifungua chumba cha marehemu akamwona akiwa amelala chini. Kwa hiyo alihisi kwamba mwili ule hauna uhai.
Msaidizi wa mkuu wa upelelezi wilaya ya Tabora, Inspector Ambrose Sanya, amewahimiza wananchi kutoa taarifa za tukio hili na matukio mengine ili kukomesha vitendo vya aina hii.
Aliyefanya hivi mnamfahamu, si ndio? Basi niwaombe kwa pamoja tushirikiane tuweze kumkamata ili na yeye pia atendewe haki. Sawa? Tukiacha hivi maana yake na mwingine naye atafanya akijua tu ni kawaida.
Hapa ndipo yalipokuwa makazi ya Hawa Juma na ndilo eneo pekee ilipokatishwa uhai wake. EATV imefika katika eneo hili na kushuhudia kile kilichoweza kutokea. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kutoka hapa Tabora, Hawa Kimwaga, EATV.